PESA inaongea Jangwani, Lassine Kouma sasa ni mwananchi, ambapo naambiwa klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji namba 10 kutokea Stade Malien ya Mali ambaye anajulikana kwa jina la Lassine Kouma mwenye umri wa miaka 21. Kouma ni raia wa Mali na anatajwa kuwa mmoja wa vipaji hatari kabisa vinavyoibukia Afrika Magharibi. Awali klabu ya Simba ndio walikuwa wa kwanza kuwasiliana na mchezaji huyo kwa nia ya kumsajili. Hata hivyo, baada ya Lassine Kouma kuzungumza na nyota mwenzake Stephane Aziz Ki maarufu kama Diarra ili kupata taarifa kuhusu maisha ya soka Tanzania, mpango wa kuelekea Simba ukaanza kuyumba. Inasemekana kuwa baada ya Diarra kufahamu kuwa kinda huyu anaelekea Msimbazi, alimpigia simu mkurugenzi wa usajili wa Yanga ndugu Engineer Hersi ambaye aliingilia kati haraka na kuanzisha mazungumzo ya moja kwa moja yaliyofanikisha uhamisho huo kwa mafanikio. Sasa rasmi Lassine Kouma ni mchezaji wa Yanga na tayari ameshatua Jangwani kujiunga na wenzake kwa maandalizi ya msimu mpya. Kilichobaki kwa sasa ni klabu hiyo kumtambulisha tu rasmi kama mchezaji wa klabu hiyo, ukiwa ni mwendelezo wa klabu tofauti tofauti kuweza kuvisuka vikosi vyao kwa ajili ya misimu inayokuja, ambapo timu tofauti tofauti za hapa Tanzania zikiwa zinaelekea kwenye msimu wa ligi kuu, lakini pia na ligi nyingine zinazohusisha bara la Afrika. Basi klabu ya Yanga imeweza kumnasa kinda huyo Lassine Kouma ambaye ana umri wa miaka 21. Hivi ikielezwa kwamba mpango wa kuweza kufanikisha mchezaji huyo kutua Yanga uliweza kusukwa na Diarra ambaye alionyesha nia dhati ya kinda kuweza kucheza kunako klabu hiyo ya Yanga, na sasa kinda huyo ameshasajiliwa rasmi, ingawa awali inasemekana Simba ndio wa kwanza walianza kumuona kinda huyo na kuweza kuzungumza naye, lakini baadaye kutokana na Aziz Ki kuwa amecheza klabu ya Yanga ndiye ambaye aliweza kumpasia dili hiyo dogo ili aweze kucheza kunako klabu ya Yanga, na sasa mchezaji huyo Lassine Kouma sasa ni mchezaji wa Yanga na atatambulishwa rasmi.